Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Utoto Mtakatifu. Wamisionari mpo? Wa kaeni chini hiyo wa mpaka na chini. Hebu tena safarieni wafu mkae. Wa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea nini? Kusherehekea nini? Jubilei ya miaka 25 ya utoto. Hebu mjipigie makofi na vigelegele, mjipongeze. Basi tunafanya misa tukimshukuru Mungu kwa jubilei ya miaka 25 tokea shirika hili la kipapa la Utoto Mtakatifu lianzishwe hapa jimboni kwetu Dar es Salaam. Kabla ya kuendelea na misa, kutakuwa na matukio mawili makubwa. Kwanza tutasikia historia fupi, maneno mafupi ya utangulizi ya siku ya leo, jubilei ya leo. Alafu baada ya kusikia maneno hayo, maelekezo hayo, historia hiyo, tutakuwa na kuwasha mshumaa wa jubilei. Na tutakapowasha mshumaa, basi wote tutafurahi na kushangilia na kupiga vigelegele. Tukio hili ni la kidekania, dekania yetu ya Mtakatifu Petro Oysterbay, na baba dekano yuko pamoja nasi. Kumbe sasa nimkaribishe yule atakayekuja kutupa neno la utangulizi, na baadaye tutawasha mshumaa na ibada ya misa itaendelea. Na watoto wa Mungu daima mnakuwaga watulivu, Mtasikiliza, mtafuata misa na kuitikia kwa sauti, si ndio? Utoto Mtakatifu. Nimkaribishe basi atakuja kutueleza ya.
Mheshimiwa Baba Dekano, Mheshimiwa sana Baba Dekano, Mheshimiwa Baba Paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Petro, waheshimiwa watawa wote wake kwa waume, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei, wazazi, walezi wa Utoto Mtakatifu na watoto wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Utoto Mtakatifu. Nimesema watoto wenzangu, alafu nikaona kuna watu wanacheka kidogo. Takriban miaka 25 iliyopita mimi nilivaa sare kama mlivyovaa nyinyi. Mimi ni zao la miaka 25 ya jubilei ya Utoto Mtakatifu, dekani ya Mtakatifu Peter na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Basi misa hii takatifu inayoadhimishwa kwa kumshukuru Mungu kwa jubilei ya fedha ya miaka 25 ya Utoto Mtakatifu katika dekania yetu ya Mtakatifu Petro. Jubilei hii ya dekania yetu ni mwendelezo wa maadhimisho ya jubilei kwa ngazi mbalimbali kuelekea adhimisho kuu la kijimbo tarehe 28 Disemba 2022, siku ya watoto mashahidi. Niliye mbele yenu naitwa Neema Munga, ni mwana Utoto Mtakatifu wa miaka 25 iliyopita kutoka parokia ya Mwenge. Watoto wa parokia ya Mwenge mpo? Watoto wa parokia ya Mwenge mpo? Moja. Basi na watoto wote wa dekania ya Mtakatifu Peter, naomba nieleze kwa ufupi matunda na mazao ya jubilei hii ya miaka 25 kwa dekania ya Mtakatifu Peter, ambayo kwa miaka yote 25 tumefanikiwa sana na tumebarikiwa sana kupata mazao tofauti au matunda ya Utoto Mtakatifu. Kwa wachache tu ambao wapo katika kumbukumbu yangu, dekania ya Mtakatifu Petro mpaka sasa imetoka sista mmoja ambaye ni zao la Utoto Mtakatifu kwa miaka 25 iliyopita. Lakini pia dekania ya Mtakatifu Petro imeweza kutoa padre mmoja aitwaye Padre Mike Henrico SDS kutoka katika shirika la Salvatoriani ambaye anafanya kazi zake kule Brazil, lakini yeye pia ni zao la Utoto Mtakatifu dekania ya Mtakatifu Petro. Basi naomba niseme kwamba kwa neno hilo la utangulizi nitoe shukrani kwa walezi wa dekania ya Mtakatifu Petro kwa malezi, kwa kujituma. Tunaposema mtoto ni malezi, kama kauli mbiu ya jimbo letu la Dar es Salaam, mtoto ni malezi, moja ya malezi hayo ni mimi hapa. Miaka 25 iliyopita nilikuwa mtoto, lakini sasa mimi ni mlezi, ila pia ni mpiga picha na mchukua matukio wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na yote hiyo imetokana na mbegu ya imani iliyojengwa kwangu nikiwa mwana Utoto Mtakatifu dekania ya Mtakatifu Petro. Hem jamani, tujipigie makofi walezi, tujipigie makofi.
Wapo walezi ambao walikuwa miaka 25 iliyopita mpaka sasa nawaona. Naomba nitoe shukrani zangu kwenu. Naomba nitoe shukrani zangu kwenu sana. Nashukuru mno. Lakini pia katika malezi yetu walezi, msisahau kuwa malezi mnayotoa kwa watoto si tu yanawajenga wao, lakini ni chachu pia ya kuendeleza imani kwa wazazi wao. Kwa kawaida tumezoea kwamba mzazi anamleta mtoto wake kanisani kwa mafundisho, alafu basi anamwacha hapo, ila yeye anaweza asije kanisani au la. Lakini kupitia Utoto Mtakatifu, haya malezi tunayotoa kwa watoto, mzazi anapoona mafanikio na imani thabiti iliyo ndani ya watoto, inapelekea kufufua imani yake pia. Mfano mzuri ni kwamba mimi nilipokuwa Utoto Mtakatifu nilikuwa nalelewa na mtu mwingine kabisa, mlezi ambaye alichaguliwa na parokia. Lakini sasa hivi parokia ninayosali, mlezi wa watoto ni mama yangu mzazi. Na yeye msukumo huu wa kuupata kulea watoto unatokana na kuona imani pamoja na mafanikio yaliyojengwa kwetu sisi watoto wa kwake mwenyewe kupitia Utoto Mtakatifu. Lakini pia tusichoke kuwapeleka watoto hawa katika safari za hija za kimisionari, kutokana na kwamba mimi pia imani yangu ilichangiwa na kongamano la kwanza kabisa la Utoto Mtakatifu kitaifa iliyofanyika pale Iringa mwaka 2004 na makongamano yaliyofuata yaliyofanyika kwa jimbo Ikwiriri mwaka 2005 na 2006. Imani yangu ilijengwa, ilichipukia na ilikuwa thabiti kupitia safari hizo za kimisionari. Basi kwa maneno hayo mafupi ya historia fupi ya miaka 25 ya Utoto Mtakatifu Dekania ya Mtakatifu Petro, naomba sasa kwa mioyo yenye imani kuu, furaha na shukrani nyingi kwa Mungu Baba, karibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Dekano atauwasha mshumaa huu. Tupige tena makofi na vigelegele. Na sasa tujute dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele. Tuketi tusikilize neno la Mungu.
Somo katika waraka wa tatu wa Mtume Yohane kwa watu wote. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendayo hao ndugu na hao wageni nao walioshuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasifu lisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo watalitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi nimetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Neno la Bwana.
Heri mtu yule amchaye Bwana. Heri mtu yule amchaye Bwana. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. Kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Neno la Bwana.
Ni wajibu wetu tuwakaribishe watu kama hao ili tushirikiane katika kutenda kazi pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watoto wa Utoto Mtakatifu na waamini wote wenye mapenzi mema, kama nilivyoeleza mwanzoni, nia ya ibada yetu ya leo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa shirika hili la kipapa la Utoto Mtakatifu katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam sasa miaka 25. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru tena kwa makofi na vigelegele kwa jubilei hii, kwa jubilei ya miaka 25. Shirika la Utoto Mtakatifu historia yake ni ndefu, lakini katika mengi mengi ambayo tangu kuanzishwa kwake ulimwenguni na hata katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, mengi yamefanyika, na kubwa ni moyo wa umisionari. Moyo wa umisionari ambao unatanguliwa kwanza na sala. Watoto ninyi ambao leo mnasherehekea miaka 25 pamoja na kanisa zima katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, mambo mawili ambayo tumeyasikia katika masomo yetu ya leo yawasaidie, yawakumbushe wito wenu, yawakumbushe umisionari wenu. La kwanza ni sala. Tumesikia katika somo la Injili Yesu anawapa mfano wanafunzi wake na anawafundisha wasali bila kuchoka. Wasali bila nini? Wasali bila kuchoka. Na ninyi wamisionari mnapaswa kusali bila. Misionari kabla hajaenda kule kwenye safari yake ya kimisionari, cha kwanza anapaswa kufanya nini? Anapaswa kufanya nini? Utoto Mtakatifu pamoja na mengi ambayo mnayafanya, lakini la kwanza la muhimu kabisa muweze kusali. Kama msali, ninyi si wamisionari wa kweli, wamisionari wa uongo. Wamisionari wa nyinyi, wamisionari wa ukweli wa uongo? Wamisionari wa ukweli, jambo la kwanza ni Yesu anatoa mfano, anasema mama mmoja Alikuwa ana shida, anatafuta haki, wametofautiana, wamegombana, anataka haki yake itendeke. Anamwendea hakimu kwamba hakimu, huyu bwana, huyu mtu huyu amechukua shamba langu, naomba utusaidie, utuite tuweze kuongea ili tujue nani mwenye haki na lile shamba. Huyu hakimu, wanasema hakimu huyu dhalimu, alikuwa amjali Mungu wala watu. Alikuwa amjali Mungu wala. Tunatakiwa kumjali Mungu na kujali Mungu na kujali. Huyu hakimu akawa ajali Mungu wala ajali watu wala amsaidii huyu mama mwenye shida. Lakini huyu mama hakuchoka kumwendea huyu hakimu, kila mara anamgongea hodi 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 hodi. Kama kuna mwingine hapa amelala, nikiatasema sasa hivi karibu namuona mtu fudenge kalala, hodi, akaamka afadhali. Hodi. Mtu akigonga hodi unamwambiaje? Hodi. Huyu mama anamgongea huyu hakimu kila siku hodi. Huyu hakimu amwambii karibu, anamwacha. Lakini huyu mama ameenda kila siku nyumbani kwa huyu hakimu dhalimu. Baadaye huyu hakimu akachoka, akaona huyu mama ananijia kila mara ananisumbua, ngoja nifanye nini? Nimsikilize, nimalize kesi yake apate haki yake. Sasa Yesu anasema huyu bwana huyu dhalimu alifika mahali akaamua kutenda haki, kutimiza wajibu wake. Sasa Mungu ni zaidi ya huyu hakimu dhalimu. Kama dhalimu tu anaweza kufika mahali akafanya wema, akatenda haki, akatimiza wajibu wake, Mungu ni zaidi. Mungu ni fundisho. Mwenyezi Mungu tunamuomba bila kuchoka. Na unapomuomba Mungu bila kuchoka kuna faida nyingi. Kwanza la kwanza, kule kuendelea kusali mara nyingi kuna kufanya wewe unakuwa karibu na Mungu zaidi. Kuna mwingine hapa asipofeli mtihani asali mpaka afeli. Kuna mwingine kichwa kisipomgonga hapa asali mpaka kichwa kimgonge ndo anasali. Kuna mwingine akijua nyumbani leo atachapwa ndo anapita kanisani anamwomba Mungu, naomba Mungu mama asahau kama jana niliiba sukari, nilidokoa mboga, unamwomba Mungu akusaidie mama asahau asikutandike viboko. Wengine bila hivyo hawasali. Uongo kweli? Mpaka awe na shida ndo anasali. Sasa kule kusali kule, Mungu sio kwamba asikilizi sala yako, Mungu anaisikiliza. Lakini Mungu anataka wewe uendelee kuwa rafiki yake. Mungu ukiomba tu, Mungu naomba unipe kesho ni 100 kwenye mtihani, amekupa. Mungu naomba kesho nipate sijui nini, kakupa. Wewe utakuwa usali kwa sababu mambo yote si unayo. Mungu anataka sisi tuwe marafiki, tuwe watoto wake. Tunaposali mara nyingi tunakuwa marafiki wa Mungu. Rafiki yako si unaongea naye kila siku? Rafiki yako unaongea naye kila siku? Nani ambaye aongea na rafiki yake kila siku? Ambaye aongea na rafiki yake kila siku? Nani anaongea na rafiki yake kila siku? Ehe, basi unaona, kumbe rafiki yako unaongea naye kila siku. Mungu rafiki yako sio rafiki yako? Unaongea naye kila siku au uongea naye kila siku? Nani amesali jana? Jana. Tuache leo kwenye misa jana, Ijumaa aliosali jana. Safi, jipigieni makofi. Kumbe la kwanza, watoto msiache kusali, wamisionari msiache kusali. Kama wewe hausali, wewe sio rafiki ya Mungu, wewe sio misionari wa ukweli. Sali kila siku. Kusali sio lazima tu hapa kwenye misa. Misa lazima tunasali Dominika na siku nyingine, lakini salini nyumbani. Tunasali wakati gani nyumbani? Tunasali wakati gani? Asubuhi vizuri, alafu mchana na jioni na usiku. Wangapi wamesali jana mchana? Walosali jana mchana, jipigieni makofi mlosali jana mchana. Wangapi wamesali leo asubuhi?
Vizuri. Mmesali leo asubuhi. Kumbe wamisionari lazima kusali. Ninyi ambao hamjasali leo mnakumbushwa tunapofanya misa ya jubilei, mnakumbushwa usipoongea na Mungu wewe sio rafiki wa nani? Wewe sio rafiki wa nani? Manake wewe haumjali Mungu. Kama unamjali Mungu utaongea naye. Si ndio? Kama unamjali Mungu, usipoongea na Mungu utakuwa kama huyu kazi, huyu akili dhalimu. Ujali Mungu, ujali watu. Mnajali watu? Mnajali watu? Nyinyi mnakwendaga kufanya matendo ya upendo kwa wahitaji. Huko manake ni kujali wahitaji. Si ndio? Nimesikia mmoja aliotoa ushuhuda wamekwenda kufanya matendo ya upendo mahali mbalimbali. La kwanza misionari sali. La pili jali watu. Mjali watu. Wewe umeenda shuleni una shilingi 200, rafiki yako hana hata shilingi moja. 200 yote umenunua vitu, umekula peke yako, umemnyima. Wewe misionari sio misionari? Mtu mchoyo misionari sio misionari? Mwache uchoyo. Misionari anagawana na wenzake vitu. Misionari anawapenda wenzake. Misionari anapigana na mwenzake. Misionari anapigana na mwenzake. Wamisionari wanapigana? Hawapigani wamisionari. Kwa nini wanapigana? Wewe uliopigana wewe ujue sio misionari. Ila leo tunakukumbusha urudi tena kuwa misio. Ukipigana, ukifanya uovu, wewe sio misionari. Misionari anakuwa na utulivu, sawa? Sawa. Misionari analala kwenye misa halali. Misionari kwenye misa analala halali. Walolala kwenye misa misionari sio misionari. Misionari kwenye misa anaitikia aitikii? Kwa sauti sio kwa sauti? Ambao waitikiwa misionari sio misionari. Haya, nitaona hapa ambao sio misionari. Sasa hizi wote wa misionari. Somo la kwanza, mmelisikia somo la kwanza? Nani ananiambia somo la kwanza limetoka wapi? Ukiacha aliyesoma. Somo la kwanza limetoka wapi? Somo la kwanza, sema, yule kule. Hebu sema kwa sauti. Waraka wa Timotheo. Amepata amekosa? Amepata amekosa? Hamjui hata majibu. Amepata mwingine? Somo la kwanza limetoka wapi? Wewe ndio umesoma? Hebu sema uliosoma lau waokoe wengine. Waraka? Waraka ngapi? Waraka watatu. Safi, walao umepatia. Waraka watatu wa Mtume Yohane kwa watu. Mwandishi wa waraka wa tatu wa Mtume Yohane kwa watu wote amesema, mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeao hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Mambo mawili anamwambia huyu aliyewasafirisha, aliyewasaidia wageni kwamba uaminifu utendao kwa ndugu na kwa wageni pia ulikushuhudia upendo mbele ya Mungu, kwamba huyu amewasaidia hawa wageni. Sasa anamwambia upendo ulioonyesha uwasaidie pia kuwasafirisha, uwape msaada wasafiri. Uliwakaribisha nyumbani wakafanya vizuri, sasa wanataka kusafiri, uwasaidie wasafiri. Manake huyu anataka kuwasaidia watu, ni mtu ambaye anafanya matendo ya upendo. Matendo ya kumbe, msiwe wachoyo. Sawa? Msiwe. Jubilei hii wasaidie mwache uchoyo, kwa sababu misionari sio mchoyo. Ulicho nacho shirikiana na mwenzako. Misionari mwenzako ana njaa, wewe una chakula, mpatie kidogo, mnagawana. Sawa misionari? Kumbe mambo mawili, watoto wa Mungu, tunamaliza. Niseme mambo mawili, nirudie. Sala, msiache kusali asubuhi, mchana, jioni, usiku. Usiende kulala bila kusali.
Na usiamke asubuhi bila kusali. Humu katikati, kama ulikuwa shuleni kipindi kinaendelea ukasinzia, lakini unapomaliza jioni usiache kusali. Na kabla ya chakula, wangapi wanasali kabla ya kula? Kabla ya kula wanasali wengi. Wangapi wanasali baada ya kula? Mkishashiba mnanyanyuka mnaondoka, hata vyombo hamtoi mezani. Mnatoa mtoi? Misionari anatoa vyombo mezani, atoi? Mtu ambaye anaacha vyombo mezani sio misionari. Anaosha vyombo aoshi? Anasaidia kazi nyumbani asaidii? Wangapi hapa mnaamka asubuhi mnashindwa hata kutandika kitanda? Wengi. Misionari anatandika kitanda atandiki? Kumbe mawili, msali na muwe wakarimu. Kusali manake na kutenda matendo mema. Kama unampenda Mungu hautatenda dhambi. Kama unampenda Mungu hautafanya nini? Ukitenda dhambi unampenda Mungu au umpendi? Ukitenda dhambi unampenda Mungu au umpendi? Kumbe ukitenda dhambi ukiwa jeuri, unamjeuria mama, unamjeuria baba, unamjeuria babu, unamjeuria bibi, unamjeuria mwalimu, wewe sio misionari. Sasa leo tunawaombeni wote muweze kuwa wamisio. Mumpende Mungu, muwapende wenzenu, muwapende watu, mnamvipende viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mnanielewa? Unampenda Mungu na watu na viumbe vya Mwenyezi Mungu. Wewe ukimwona kuku anatembea kule barabarani unamkimbiza, unampiga mawe, wewe una upendo au una upendo? Kwa nini mnawapiga kuku njiani? Wewe umemwona paka wa watu amejikalia kwenye majani unampiga, amekufanya nini yule paka? Wangapi mnapiga mapaka njiani? Misionari anapiga paka njiani? Paka sikaumbwa na Mwenyezi Mungu. Wewe paka unampiga kwa nini? Mkiona mbwa mnaanza kumfukuza na mimawe, huyo huyo huyo, mbwa kakufanya nini? Ha? Amekufanya nini mbwa watu unamfukuza na mawe? Misionari anapiga mbwa. Salini, iweni na upendo, muwe wakarimu. Utoto Mtakatifu. Basi sasa tunaingia katika maombi. Tusimame na tumpelekee Mwenyezi Mungu maombi yetu.
Ee Bwana Yesu, tunawaombea Baba Mtakatifu Francisco, maaskofu, mapadri, watawa wa kike na wa kiume na makatekista wote. Uwape afya ya roho na mwili ili waweze kulichunga kundi lako la waamini kwa uaminifu. Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunawaombea viongozi wote wa serikali, Rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine. Uwape hekima na busara na kuwaongoza Watanzania kwa haki na amani. Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunakushukuru kwa miaka 25 tangu kuanzishwa shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunaomba uzidi kuwabariki viongozi wanaosimamia shirika letu ili liendelee kulea watoto ili wakue katika imani Katoliki. Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya vijana wote ambao walipita katika shirika la Utoto Mtakatifu, kwa sababu wengi wanaendelea kuwa na hekima na busara katika maisha yao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mshumaa huu wa jubilei ya miaka 25. Tunakuomba mwanga wako huu utuangazie tuweze kupenda mambo ya mwanga na kuepuka mambo ya giza. Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu, sisi watoto tunahitaji malezi bora. Tunawaombea walezi wetu wawe na moyo wa kujitoa ili waweze kuendeleza malezi yetu Ya kiimani. Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu, ulisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Tunakuomba uwatie shime wazazi wetu waweze kutambua umuhimu wa kuwashirikisha watoto wote mambo ya kanisa ili wajifunze imani Katoliki. Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunaombea wazazi wetu, walimu wetu, ili waweze kutimiza wajibu wao vyema. Waepushe katika mila potofu zinazochochea ulawiti, ubakaji na mengineyo yasiyofaa na yasiyompendeza Mungu. Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunawaombea watoto wenzetu wanaoteseka kwa kuugua, kupata mikasa ya ubakaji na mengineyo ya kuumiza. Uwapatie uponyaji wa wagonjwa na kuwaponya nafsi zao zilizoumizwa na namna moja au nyingine. Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunawaombea watoto wote waliofariki kwa sababu mbalimbali, magonjwa, vifo vya makusudi, utoaji mimba na mengineyo mengi. Uwapokee kwako mbinguni, wakaungane na kundi lako la malaika mbinguni. Ee Bwana.
Mungu Mwenyezi, hayo ni baadhi ya maombi ambayo tumeyatoa kwa sauti katika sherehe yetu hii ya jubilei ya miaka 25 ya Utoto Mtakatifu. Tunayo bado mengi mioyoni mwetu, tunaomba uyapokee haya ambayo tumeyatoa kwa sauti, uyapokee na yale ambayo yako katika mioyo ya kila mmoja, ili hayo yote yaweze kupata kibali machoni pako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Wamisionari wanazidi kupungua, tuketi sasa, tutulie na tuanze kutoa matoleo yetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, Na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante Mheshimiwa Baba Dekano wa Dekania hii ya Mtakatifu Petro, Mheshimiwa Baba Paroko, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili siku ya leo. Watoto, naomba tumpigie Mungu makofi matatu, makofi ya shukrani. Si nimwambia nitawaongoza. Makofi matatu, 1, 2, 3, wote. Asante. Sio yale ya kwetu, haya mengine muwe mnabadilika. Sawa eh? Basi Baba Paroko, tunakushukuru kwa kutuongezea misa hii takatifu. Natumaini watoto tumeelewa yale tuliofundishwa, uongo kweli? Basi sasa ratiba yetu inayofuata, tunaomba yule aliyoandaliwa kusoma ile taarifa fupi au risala fupi kwa ajili ya siku ya leo.
Risala ya Utoto Mtakatifu, sherehe ya Dekania. Mheshimiwa Baba Dekano, waheshimiwa mapadri wetu, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wa halmashauri walei, wazazi na walezi wetu wa Utoto Mtakatifu na watoto wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Utoto Mtakatifu. Mheshimiwa Baba Dekano na viongozi wote pamoja na wazazi wetu, tunaomba muungane nasi watoto wa shirika la kimisionari la Utoto Mtakatifu, yani Vipapa, kumshukuru Mungu kwa neema na maongozi yake ambayo anaendelea kutukirimia sisi wa misionari katika utume wetu wa uinjilishaji na hata kufikia siku hii ya leo tunapoadhimisha jubilei ya dhahabu ya miaka 25 ya Utoto Mtakatifu katika jimbo letu kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mheshimiwa Baba Dekano, shirika letu lilianza utume hapa jimboni mwaka 1998 ikianza parokia ya Mtakatifu Nicholas Mtongani chini ya paroko wa parokia hiyo Padre Eusebius Nzigilwa ambaye kwa sasa ni askofu wa jimbo la Mpanda akitokea jimbo letu, ambapo alikuwa askofu msaidizi baada ya kutoka katika mkutano wa mashirika ya kipapa ya kimisionari huko Uganda. Mheshimiwa Baba Dekano, sisi watoto wa Utoto Mtakatifu tunamshukuru Mungu kwa malezi ambayo tumeyapokea kwa miaka yote kutoka kwa mababa askofu wetu ambao wametuletea kama mboni ya macho yao, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na Mheshimiwa Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maparoko wote, mapadri, walezi wetu, makatekista, watawa, viongozi wa kamati tendaji za parokia na wanajimbo wote. Mheshimiwa Baba Dekano, tunashukuru uongozi wa dekania yetu, kwani katika miaka 25 ya Utoto Mtakatifu watoto wa dekania yetu ya Mtakatifu Petro tumefanikiwa katika mambo mbalimbali ikiwemo kushiriki katika matukio yote yanayoandaliwa na jimbo zikiwemo safari mbalimbali za kimisionari hasa kisiwani Mafia na kwingineko ndani na nje ya jimbo letu. Pia tumefanikiwa kuunganisha parokia zote za dekania yetu na kushiriki matukio yote kwa pamoja zikiwemo semina mbalimbali, mafungo, makongamano Misa takatifu za pamoja na mikutano ya pamoja. Mheshimiwa Baba Dekano, miaka 25 ni umri wa mtu anayestahili kuwa kiongozi wa kanisa, taifa na familia. Hivyo tunathubutu kusema kuwa Utoto Mtakatifu umekuwa chimbuko la kulelea miito kwa kuwafundisha watoto maisha ya utume katika kanisa na kuthamini maisha ya familia inayoanza nyumbani na baadaye katika jumuiya, kigango, dekania, jimbo na taifa kwa ujumla. Hivyo malezi ya Utoto Mtakatifu yamechochea miito mitakatifu ya kanisa na kuandaa viongozi wenye hofu ya Mungu. Mheshimiwa Baba Dekano, hayo ni baadhi ya mafanikio yaliyopatikana kwa kumekuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ya wazazi na walezi kukataa kuwaruhusu watoto wao kujiunga na Utoto Mtakatifu. Sisi watoto tunaona kuwa hii inachangia kuwa na taifa la watu wasio na hofu ya Mungu, na tunawaomba wazazi kuwaruhusu watoto wao kujiunga na Utoto Mtakatifu, hata kama watakuja kucheza, ila moyoni mwao kuna mbegu ya utakatifu inachipua. Pia kuna changamoto ya viongozi wa baadhi ya parokia kutotoa ushirikiano kwa watoto na walezi wa watoto. Mheshimiwa Baba Dekano, tunaomba matukio haya yanayowahusisha watoto kama watoto kutembelea parokia za dekania, kuwa na sherehe za kidekania, semina mbalimbali, makongamano viendelee kufanyika mara kwa mara ili tukue navyo na kurithisha tunu hizi kwa wadogo zetu. Mheshimiwa Baba Dekano, sisi watoto wa misionari pamoja na walezi wetu tumekuwa pia na changamoto ya uchache wa watoto wa kiume wa vipapa na hivi kujikuta tukiwa wachache sana. Baada ya watoto wote kupokea komunio na kipaimara na wote huisha tokomea na kupotelea mitini. Tunakuomba uwahimize wazazi wetu waendelee kutujengea misingi imara ya imani na kuwaruhusu watoto wote wajiunge na chama chetu. Pia tunaomba wazazi na walezi wahimizwe kuwapeleka watoto misa za watoto ili kupata mafundisho yanayowahusu watoto. Mheshimiwa Baba Dekano, tuhitimishe kwa kushukuru wewe binafsi, maparoko, mapadri, watawa, walezi wetu, viongozi wa halmashauri ya walei na wote mlioungana nasi katika siku hii yetu ya leo. Na sisi tunawaahidi tutaendelea na utume wetu mpaka kieleweke. Kwa maombezi ya Mtakatifu Petro, msimamizi wa dekania yetu, Mungu wa huruma na upendo awabariki wazazi na walezi wetu katika shughuli zao za kila siku ili kutuhudumia watoto wao. Awabariki mapadri, viongozi wote wa kanisa katika ngazi mbalimbali na pia wenye changamoto, awaangaze kwa mwanga wa Roho Mtakatifu. Tunazikabidhi mikononi mwa Mungu roho za watoto wenzetu waliokuwa wanadekania wenzetu, wanaokufa katika machafuko ya vita, wanaouawa kikatili katika familia zetu, na pia wanaoondolewa wao makusudi kwa hawajazaliwa. Wapumzike kwa amani. Amina. Risala hii imeandaliwa na sisi watoto wa vipapa katika kusherekea jubilei ya fedha ya miaka 25 ya Utoto Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ya siku ya leo. Asante sana. Basi tumpigie makofi jamani. Asante, asante. Sasa naomba niwakaribishe wale tunasema kama ni wajubilanti wa miaka 25, wengine hawajatimiza ile kamili 25, lakini angalau katika hiyo miaka 25 tunaona kuna vijana fulani ambao waliweza kupitia shirika hili la Utoto Mtakatifu na kupata malezi mbalimbali na hata kwenda safari mbalimbali. Kwa hiyo sio mbaya tukiwaona, na mmoja atatupa ushuhuda mfupi alikwenda wapi na wapi na walijifunza nini. Kwa ufupi sana, karibuni.
Basi niende moja kwa moja kwenye ushuhuda. Mbele yenu kama tulivyosema ni wazao Utoto Mtakatifu.
Na mimi binafsi nilifanikiwa kujiunga na Utoto Mtakatifu nikiwa na miaka 5, 2009, na kufanikiwa kwenda safari mbalimbali za Utoto Mtakatifu, lakini pia hija mbalimbali za Utoto Mtakatifu. Na safari hizo nilianza kwenda 2012 nilipokuwa darasa la 3, ambazo safari hizi za Utoto Mtakatifu zilitusaidia mambo mengi. Cha kwanza zilitusaidia heshima, kuwaheshimu wakubwa wetu, walezi wetu, wazazi, lakini pia tulisaidia kujitegemea, kwani tunapoenda kwenye safari hizo hatui na wazazi, bali tunakuwa na walezi ambao wanatufundisha mambo mema. Lakini pia jambo kubwa lilotusaidia sisi hadi leo hii ni kwamba tulijifunza kuongea na Mwenyezi Mungu. Tumekuja hapa tumesali, si ndio? Na kusali ni kuongea na Mungu, si ndio? Basi hilo ni jambo kubwa kwamba tunajijenga katika misingi ya kidini, misingi ya Kikatoliki ambayo inatuwezesha sisi tukainjilishe Injili popote tuendapo. Sisi leo hii tupo hapa kwa sababu heshima yetu imebebwa na Utoto Mtakatifu. Tuijifunza mambo mema huku. Na mimi binafsi nilifanikiwa kwenda safari takriban 7, ambapo mwaka huu 2012 nilianza kwa kwenda Morogoro, ikaja nikaenda Mahenge, lakini pia Ifakara, lakini pia Mafia, Kondoa, Mafia tena na Zanzibar. Ndio ilikuwa safari yangu ya mwisho kipindi nipo form 1. Hivyo kikubwa ni kwamba tuwaheshimu sana walezi wetu wanaotufundisha malezi bora, lakini pia tusimsahau Mungu kokote tuendapo. Kila unachofanya unatakiwa mkumbuke Mungu, lakini pia mshukuru mzazi wako kwa kuwa amekuleta wewe leo hii hapa mahali ulipo. Tunapokutanika hivi tunajifunza kuheshimiana na wenzetu, lakini pia kufurahi na wenzetu, si ndio? Umetoka nyumbani unawajua wanafamilia tu, lakini hapa umefika, umefanikiwa kuwafahamu watu wengi zaidi, ikiwemo mapadri, masisa, watoto wenzio, walezi na wengine. Hivyo tusiache Utoto Mtakatifu, tuyakumbuke yale malezi wanaotufundisha walezi wetu na wazazi wetu huko nyumbani, na hatimaye tunapoenda kukua tutaendelea kuinjilisha Injili na tutaweza kufanikiwa sisi, tutaweza kufanikiwa kama hapa tulivyo mbele yenu. Tunashukuru sana kwa kufika, lakini pia tunawahamasisha mwaite na vijana wengine huko, mtoto mwenzio aliyoko nyumbani mwambie anakaribishwa sana Utoto Mtakatifu. Utoto Mtakatifu.
Asante sana mashuhuda wote, mashuhuda wetu. Nafikiri wote tumesikia, si ndio eh? Hebu tuwapigie makofi na vigelegele wanaporudi. Asante. Sasa nataka kuambia nyinyi watoto wengine wakifika tu hapa form 1 wanajiona wao tayari wameshakuwa wakubwa, Utoto Mtakatifu tena haiwahusu. Ni kweli jamani? Mnakuwa watoto baadaye na nyinyi mnakuwa walezi, si ndio eh? Hebu tuwapigie makofi hao ambao walikuwa watoto mpaka sasa wamekuwa walezi. Makofi ya kutosha. Baba Dekano na Baba Paroko, nadhani wote tumesikia ushuhuda, basi tunashukuru.
Baba Dekano atakuwa na neno, najua atapata pia muda kusema mahali pengine, naamini tutakuwa pamoja naye bado, lakini basi anaweza akatusalimia na kusema mawili matatu, alafu tutamaliza misa kwa baraka.
Utoto Mtakatifu. Basi ninafurahi kuwa kati yenu, ninafurahi kuwaona, lakini ningependa zaidi niwatambue wamisionari walioko hapa.
Dekania yetu inafanywa na parokia 10. Naomba tuwaone wamisionari kutoka parokia Magomeni. Wasimame wamisionari na walezi. Tuwapigie makofi kutoka Magomeni. Wamisionari kutoka parokia ya Hananasifu na walezi wao. Wamisionari kutoka parokia ya Kijitonyama. Wamisionari kutoka parokia ya Sinza. Wamisionari kutoka parokia ya Mwenge. Wamisionari kutoka parokia ya Mikocheni. Wamisionari kutoka parokia ya Kawe. Wamisionari kutoka parokia Makongo Juu. Wamisionari kutoka parokia Mwananyamala. Wamisionari kutoka parokia ya wapi sikumbuki tena, wapi tena hiyo parokia ya wamisionari kutoka parokia Oysterbay. Leo tumefanya tukio muhimu sana. Leo tunaadhimisha kilele cha jubilei ya miaka 25 ambapo shirika hili la kimisionari lilianzishwa. Tunapofanya jubilei, jubilei inapambwa na mambo mengi. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya malezi, malezi ambayo yanaanza katika familia. Na hivi tunavyomshukuru Mungu kwa zawadi ya malezi ya kiimani na kimaadili, tunamshukuru kwa kutupatia familia ambako tumekuwa. Lakini sio tu familia ya nyumbani. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya familia kanisa, ambako ndiko tumepata utume wetu wa kimisionari. Tumesema kanisa letu ni moja, kanisa letu ni takatifu, kanisa letu la mitume, kanisa letu ni Katoliki, lakini kanisa letu ni la kimisionari. Tumesema mambo mengi kuhusu wamisionari, lakini umisionari wetu unaanza kwenye mizizi, unaanza katika utoto, na umisionari hauna mwisho. Tunapofanya jubilei, pamoja na kushukuru, tunatafakari tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Tunatafakari zile tunu ambazo tumezisikia katika mafundisho ya leo. Mafundisho tumepewa mafundisho ya aina mbili, kuhusu sala na kuhusu ukarimu. Tunajitafakari, tunaona jinsi sisi tunavyompenda Mungu, jinsi tunavyosali, jinsi tunavyohudumia wengine, jinsi tunavyoikimbia dhambi, jinsi tunavyohangaika na ustawi wa wengine. Lakini tunapofanya jubilei pamoja na kutafakari, tunasonga mbele. Ninawaalika basi, yale yote tunayoyasherekea, yale yote tuliyofundishwa, yale yote tunayoyaishi, tuanze upya, tusonge mbele na kazi yetu ya kimisionari, tushinde bila kushindwa. Mshumaa huu tuliouwasha ni ishara ya kile tulichopewa siku ya ubatizo wetu. Kumbe kuanzia leo mnaalikwa wamisionari wenzangu, tuendelee kuwaka mapendo, tuendelee kuwaka uchaji, tuendelee kuwaka bidii ya imani, tuendelee kuwaka umotomoto wa sala, tuendelee kuwaka ukarimu. Kumbe tujitahidi hata mara moja
Jinsi ambavyo mshumaa huwa haukuzimika tangu tulivyouwasha parokiani Mwananyamala mpaka leo tuna uzima, tunu za imani, za mapendo, za matumaini, amri za Mungu, Injili ziwe na msukumo ndani mwenu. Daima muishi maisha yanayompendeza Mungu na kamwe tusiishi maisha yasiyompendeza Mungu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wamisionari walezi kwa kazi kubwa kubwa na ngumu mnayoifanya, lakini mnayoifanya kwa matumaini na mapendo makubwa. Ninaomba muendelee kama ilivyo kauli mbiu yetu kwamba mtoto ili aweze kujengeka vizuri anapitia kwenye malezi. Ninajua na ninaamini kabisa kwamba malezi sio rahisi hasa kwa kipindi hiki, lakini Mungu awategemeze na sisi tunawategemeza. Na watoto wenzangu ninawaomba muombee wazazi, muombee walezi ili wasichoke, daima waendelee kufanya yale ambayo ni kwa ajili yetu, kufanyia umisionari wetu uweze kusonga mbele, na mwisho wa siku Kristo aweze kutupongeza kwa kazi nzuri ya umisionari. Nashukuru kwa risala nzuri mlioniandikia, nitaifanyia kazi kwa kweli. Yapo mambo mengi yanayotia kanisa uchungu, hasa yale ambayo kuna baadhi ya watu wanaokwamisha kwa matendo yao, kwa muono wao hasi, kutokutuwezesha sisi au kushiriki misa yetu watoto, au kushiriki mafundisho, au kushiriki chama cha kimisionari. Tutalifanyia kazi kama mlivyosema, mtaendelea na umisionari mpaka kieleweke. Na sisi kama viongozi wa kanisa na viongozi wa jumuiya tutalifanyia kazi mpaka nini kieleweke, mpaka nini kieleweke. Asanteni sana na hongereni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kabla ya baraka ya mwisho, tunayo sala ya mshumaa wa jubilei ya Utoto Mtakatifu. Kumbe tutasimama, kama wachache wanazo tutasali pamoja, na wale ambao hawana tutakaa kimya tukifuatiliza kwa wale ambao wanazo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyesema, acheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, utuwezeshe kuonja uwepo wa upendo wako katika shirika letu, ili tukomae na kukua katika maadili yanayokupendeza. Utuelekeze tuweze kuwa na mwelekeo mzuri wa maisha ya kumpenda Mungu na kuwa na heshima kwa wazazi wetu, mapadri wetu na wote wanaotuzunguka, ili tuwe mfano mzuri wa kuigwa. Bwana Yesu, fungua macho ya mioyo yetu ili tuweze kuwa na macho katika sauti nyingi tunazozisikia katika ulimwengu huu, zisituchanganye na kututoa katika mstari, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu tuzidi kusonga mbele tukishikilia imani yetu. Bwana Yesu, tusaidie tuwe waaminifu katika mambo madogo na makubwa, ili kutoa nafasi kwa walezi wetu kutusaidia katika kuitikia neema zako, ili utulinde na kutufinyanga tuwe jinsi unavyotaka. Na Yesu Kristo, tunakuomba utembee pamoja nasi na pia watoto wenzetu wanaoishi katika mazingira magumu, wainue wafadhili wa kuwasaidia ili tuwe na roho moja na moyo mmoja katika kusaidiana na kuinuana, na kwa moyo huo wafungulie milango watu wote wenye nia ya kusaidia watoto kwa njia yoyote
ile wajibike. Bwana Yesu,
tunakuomba Zidi kubariki shirika letu ili watoto wengi wavutwe kujiunga nasi, ili kwa pamoja tumsifu Mungu. Naomba hayo yote kwako wewe, ujuaye yote yaliyo ndani ya mioyo yetu na matarajio yetu ya baadaye, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.